Now from Meru County, we take you to Laikipia County, where Tourism and Wildlife Cabinet Minister Rebecca Miano has called on communities to preserve and promote their cultural heritage, saying culture remains a major attraction for tourism or the tourists visiting Kenya from across the world. Now speaking during the launch of the Voices of the Plains Laikipia Minority Festival launch in Mawarak, Laikipia North, the CS said tourists travel to learn about, appreciate and interact with different communities and their traditions. She assured participants that the government will continue marketing the country while ensuring that Kenyan culture and traditions are properly showcased and explained to the world. The event brought together minority communities from Laikipia County, including the Yanku, Samburu, Kalenjin, Somalia, or the Somali, Borana and Turkana communities.
Ukiongea juu ya minorities Laikipia, kuna minorities aina mbili Laikipia. Kuna indigenous minorities na kuna migrant minorities. Waziri, and I want you to note this. Na wacheni niwaambie, umoja wetu ni nguvu, utengano ni nini? Utengano ni udhaifu.
Cultural activities as part of tourism, enhancing tourism, national cohesion na pia tourism ya hapa nchini Kenya. Mimi nataka nikupongeze sana kwa sababu wewe umekuwa kule Mount Elgon, umekuwa kule Nandi, hata nimeshangaa huko hapa Laikipia hapa.
Mila na utamaduni wa jamii unafanya watalii watoke nchi mbalimbali dunia hii kuja kuishi na jamii, kusikiza jamii na kujionea utamaduni. Kwa hivyo utamaduni umekuwa wa thamani sana, na nimewapongeza wale wote wako hapa, zile jamii zilizo hapa, kwa sababu mumetunza utamaduni wetu.